Kwa jina naitwa Salum Shabani Ngonyani, ni mkazi wa Matosa. Nimeomba kugombea kwa kupitia chama cha CCK kuwa mwenyekiti. Matosa hii kuna changamoto nyingi tena sana. Ya kwanza barabara. Kuna barabara ya kutoka hapa stendi mpaka kufika Goba kule. Kuna sehemu haina makaravati na barabara mbovu, gari haivuki kwenda upande wa pili na upande wa pili hawafiki upande mwingine, pikipiki nazo pia zipiti. Ya tatu tutaomba kuhusu mashule. Shule nyingi serikali ilisema kwamba ni elimu bure, lakini mimi kwangu naona elimu hamna bure, kwa sababu mtoto anaenda shuleni na shilingi 2000. 2000 ya nini? Kama ni elimu bure, 2000 ya nini? Mimi wapiga kura wakinipa kura zao tutasaidiana kutatua hayo matatizo. Nipo tayari kulala kwa watu tofauti tofauti ili mradi tutatue matatizo.
CCK ni chama cha kipekee, ni chama ambacho kinadili na mambo ya familia za wananchi, na ni chama ambacho kimejipanga kwa ajili ya kuhudumia jamii. Wengine wamejipanga kwa ajili ya mambo mengine ambayo hatujui, lakini sisi ndio maana kinaitwa kwamba chama cha kijamii. Sera yetu tunasema jamii ya Kitanzania kwanza, sio kitu kingine chochote. Tunajali kwanza Mtanzania awe na maisha bora, maisha mazuri. Watanzania wanataka nini? Wanataka maisha bora, wanataka maisha mazuri, wanataka maendeleo. Na tumepima na kujipembua kwamba CCK ndio tunafaa kuwaletea wananchi maendeleo kulingana na sera zetu. Kwanza tena mlengo wa kijamaa, kila mmoja apate, kila mmoja furahi, alafu maendeleo ya fresh mpaka kwenye vijiji. Ndio maana tumefika mahali hapa kwenye vitongoji na vijiji, ili kila mmoja afurahie resources, yani vitu ambavyo tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu katika nchi, rasilimali kama vile tuna rasilimali nyingi, kuna mbuga za wanyama, kuna maziwa, kuna bahari, tuna madini, tuna vitu gani, vyote vinatosha kufanya Tanzania tusitwe masikini tena. Lakini tunaona kwamba ni mifumo tu, mifumo yetu CCK, kama mtatupa wananchi watatupa kura, hakika tunasema tunaweza kuibadilisha Tanzania. Kila mmoja kacha anasema kusema bora nikawe paka Marekani kazaliwa huko kuliko kuzaliwa Tanzania. Hizo ni kufuru. Hakuna nchi iliyobarikiwa duniani kama Tanzania. Hata wazungu wanakuja, wengine hawataki kuhama katika nchi hii. Mataifa mbalimbali yapo hapa Tanzania kwa sababu ni nchi pekee iliyobarikiwa na neema ya kubeba watu mbalimbali duniani wako hapa. Na mimi ni mmoja wapo ambao nasema, mwenyekiti wa taifa, chama cha kijamii CCK taifa, nasema Watanzania wanaonitazama wakati huu, kama watasema na Mwenyezi Mungu bila unafiki, wakatupa kura CCK kuanzia kwenye vitongoji, vijiji huku na mitaa mpaka mwakani uchaguzi unakuja, basi wategemee kitu ambacho mnaita amazing. Sio amazing, ni mambo ambayo Mungu ameyapanga, ametoa karama. Karama zipo CCK, ushindi upo CCK, mipango mizuri kabisa na huruma na nini. Tunataka wananchi waishi vizuri. Watu wanajuta sasa, wengine wanalala kwenye mapenu ya watu, wengine wanaishi ovyo ovyo, hata muhogo hawapati, hata nini. Nchi iliyobarikiwa na vyakula, watu wanaishi maisha ya tabu. Kwa nini? Ni miundo mbinu na mikakati na mipango. Nchi chama cha kijamii tukipewa, hakika hata waliotangulia vyama atasema oh, hongera CCK, kwa nini ulichelewa bwana? Umeleta mageuzi katika nchi. Tupeni chama cha kijamii kura kuanzia kwenye mitaa na vijiji mpaka madiwani mpaka huko urais, huko Mungu akijalia mwakani, maka ni ya Mungu. Hakika tuna mipango ya kuiletea nchi ya Tanzania maendeleo, na hasa jamii ya Kitanzania ambao wao wanatarajia si chama hasa, lakini wanatarajia mtu ambaye yuko kwenye chama kama hiki cha CCK kuwaletea mageuzi makubwa. Wamechoka na masikini, wamechoka na vimikopo vya kudhulumiwa na kunyang'anywa vitu, wamechoka wa Tanzania. Nasema njoni CCK, tupeni kura zenu. Kwa kweli hakika mtahakikisha tutaleta maendeleo. Kwa jina langu naitwa David Daudi Mwaijojele, ni mwenyekiti wa chama cha kijamii CCK Taifa. Niko mahali hapa kwa kazi moja tu. Tunajua tuna hizi kampeni katika nchi nzima, katika vitongoji, katika vijiji na katika mitaa nchi nzima. Kigoma tupo, Tabora tupo, Simiyu tupo, Mwanza tupo.
Shinyanga tupo, Dodoma tupo, Ruvuma tupo, Mbeya tupo, Dar es Salaam tupo, Dodoma tupo, Morogoro tupo, maeneo mbalimbali. Wakati tuko mahali hapa, huko kuna waka moto, CCK imewasha moto mkali sana kwa ajili ya kuwathibitishia Watanzania kwamba chama kinachostahili kuongoza nchi yetu, chama kinachostahili kupewa kipaumbele na kupewa viongozi katika mitaa, katika vijiji, katika vitongoji ni chama cha kijamii CCK. Taifa ndio kinastahili. Huu ni mwanzo tu, tupo kwenye msingi, tunajenga, tunakwenda uchaguzi wa mwakani wa madiwani, wabunge na urais. Nafikiri mnanitazama vizuri, pengine nitoe kofia. CCK hoye! CCK hoye! Ana sifa zote za kupewa wenyekiti wa mtaa huu. Ukiangalia hata jeshi la CCK ni matumaini. Najua hata waandishi wanafurahi. Ukiona mwandishi anacheka ujue hapo pana sukari, kuna kitu anamung'unya. Chama chenyewe cha kukinadi sio vyama vya vurugu. Chama ni cha CCK, ndio kinastahili kunadiwa, kinastahili kupewa kabisa uongozi wa kuongoza kutoka kwenye misingi, kwenye mitaa, vijiji na vitongoji. Kwa hiyo tuko mahali hapa kwa ajili ya kuwathibitishia wana Matosa kwamba mkimpatia huyu Salum, mkimpa nafasi, kumpa kura ya ndio siku ya uchaguzi, kura yako uhakikishe unaipeleka kwa ndugu yetu Salum Ngonyani, na imani anaweza kabisa kuleta mageuzi na mabadiliko katika mtaa huu na kujaza kila palipopungua kabisa, na walio na majonzi kupata matumaini, kwa kuwa kazi kubwa ya chama cha kijamii ni kwa ajili ya kushughulikia mambo ya kijamii. Katika mambo ya vyakula, watu kuhakikisha wanakula chakula mila mitatu. Katika mambo ya maradhi, kuhakikisha watu wanapata maradhi bora. Katika mambo ya elimu, kuhakikisha watu wanapata elimu iliyo nzuri, sio bora elimu. Katika mambo pia ya uchumi, kuhakikisha watu wanaokolewa, wanatoka kwenye mikopo hiyo ya kausha damu. Watu waisha kauka damu hapo, sio ni wako hapa, hawana amani. Wengine wanajua hata jioni kama vitanda vyao vitapinduliwa, magodoro yaende. Wako hapa hawana matumaini, wamekata tamaa, ndoa zimevunjika. Lakini tunasema CCK mkitupa kuongoza nchi hii, hakika tutahakikisha mikopo ya ovyo ovyo na vitu vinavyosumbua wananchi hawalali, wanapata shida. Kwa kupitia Ngonyani kwenye huu msingi, tunaenda kuleta mabadiliko makubwa ambapo kila mtu atasema maombi yetu ya Mwenyezi Mungu umeshatujibu. Tulikuwa tunataka ni chama gani, ni mtu gani anaenda kuleta mabadiliko makubwa katika nchi kuanzia kwenye misingi, kumbe ni chama ndio hiki cha CCK. Nasema CCK mkitupa nafasi hiyo, mkatupigia kura ya ndio kusimamia serikali kwa ajili ya kuwaletea wananchi maendeleo, basi mtasema hakika tumechelewa wapi, hakika tuko wapi. Hamwezi kujua tuna mambo gani, hauwezi kujua kipaji cha mtu, huwezi kujua huyu ana karama gani mpaka umempa. Hata viongozi waliopo sasa, hata viongozi waliokwisha kupita hawakutambulika mpaka walipopewa fursa, nafasi ya kuongoza, ndipo tukatambua kumbe fulani ana kipaji hiki. Hakika CCK tuna watu ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuleta maendeleo katika nchi ya Tanzania na kwa ajili pia kuiletea maendeleo Matosa. Hatuko hapa kwa ajili ya kubabaisha, tuko hapa kwa ajili ya kuwathibitishia kwamba hakika hautajuta kwa nini ulimpa Salum Ngonyani kura yako ya ndio ili awe mwenyekiti wa mtaa wa Matosa. Kwa hiyo yuko mahali hapa, anapendeza pendezi, anang'aa ng'ai. Hebu basi wasalimie wananchi wako, waambie nawapenda sana.
Nawapenda sana, naombeni kura zenu, tutasaidiana kwa mambo mengi.
Wakupe kura moja au zote?
Zote, kura zote, kura zote.
Zisiende kwenye chama chochote, kila kura zote zije hapa kwa Salum Ngonyani. Mtafurahia, hamtajuta wala hamtajisikia vibaya. Hapa ndio penyewe, sawa sawa. Mmemsikia akicheka tu, hakika hata kule madaradara yanasimama, breki haziendi, zinakataa kusimama kwa sababu wanaona hapa ndio mahali penyewe kwa Salum. Nyie mnaofanya biashara ndogo ndogo huko hazitakuwa hivyo. Mkimpatia Salum kura yenu ya ndio, ataenda kuleta mageuzi kwa ajili ya vijana wa Matosa. Kuna mipango mikakati ya kuona hakika watu inatosha kuwanyang'anya bodaboda, hakika inatosha sasa ndoa kuvunjika kwa ajili ya madeni, mikopo ya ovyo ovyo, mikopo ya dhuluma. Hakika inatosha sasa watu kupiga debe midomo. Tunahitaji chama ambacho kitaleta mageuzi, na chama hicho ni chama cha kijamii.
Na jamii ya Watanzania kwanza, sisi ni Chama cha kijamii tunaiangalia jamii, na jamii inaundwa na familia ambazo ni watoto wetu, baba na mama. Ninakuja kwa mtoto wako anapokwenda shule. Kama maisha yako ni mabaya, mtoto wako ikifika muda wa masomo ya ziada anatolewa arudi nyumbani kwa sababu hana 200 au 300 ya kutoa. Asubuhi kwenye ile mitihani ya mwanzo, kama hana hiyo pesa hawezi akapata elimu ile ya mwanzo. Sasa tufanye nini? Madarasa yamejengwa, sawa, walimu wapo wa kutosha, lakini kinachotakiwa ni mimi mzazi niwe na kipato kinachoweza kumudu gharama za masomo ya watoto wangu, si ndio jamani? Mmelionaje hilo? Watoto wetu wanaenda shule bure, si ndio? Lakini kwenye tuition wanasoma bure. Si tunatakiwa tutoe pesa? Angalia maisha yako Mtanzania. Hebu usishabikie tu kwamba sasa tuko kwenye kiwango cha kati, maisha ya kati, maisha ya uchumi wa kati. Angalia uchumi wako. Tanzania ina uchumi wa kati, lakini sasa sisi kama jamii lazima tuangalie uchumi wetu. Umetoka kwenye kiwango cha chini kwenda kwenye kiwango cha kati, au ni nadharia ambayo tunaisikia kwenye vyombo vya habari na Watanzania haiakisi maisha ya Watanzania, hayaakisi hivyo vitu vinavyoongelewa kwenye vyombo vya habari. Mtanzania shituka, kipe chama cha kijamii kura yako. Leo tupo kwenye mtaa wa Matosa, tunataka kubadilika. Mabadiliko ni sisi, mabadiliko ni sasa. Ukitaka maisha yako yabadilike, ni lazima uanze kubadilika kifikra, ubadilike kila kitu, hata kwenye kupiga kura badilika. Kipe chama ambacho kinakujali wewe, ambacho ni chama cha kijamii CCK. Hakuna chama chenye sera ya kumjali Mtanzania. Vyama vyote vinajali barabara, vinajali mahospitali, vinajali sijui vitu gani vya juu juu, haviangalii huyu Mtanzania yukoje. Leo sisi CCK tunakujali wewe Mtanzania. Piga makofi, piga makofi, piga makofi hapo ulipo.